Hivi sasa tunakwenda moja kwa moja hadi katika kaunti ya Samburu ambako tunaungana na mwanahabari wetu Boniface Barasa aweze kutueleza yale ambayo ametuandalia kuhusiana na mada yetu. Kwako Boniface.
Naam, shukran sana Mwanahamisi Amadi, na tunakujia moja kwa moja toka mjini Maralal, kaunti ya Samburu, na swala zima tunalotupia jicho kwa leo ni mchakato mzima utekelezaji wa mtaala mpya wa CBC, hasa ikifahamika kwamba wadau elimu wana jukumu la kufanikisha utekelezaji wa sekondari msingi. Na moja kwa moja tunasema naye mwenyekiti wa chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini tawi la Samburu KNUT. Mwanzo jitambulishe kwa majina na wadau elimu wanapolenga kufanikisha utekelezaji wa sekondari msingi, maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Musa Abdile, mimi ni mwenyekiti wa chama cha walimu Samburu. Leo basi tunasubiri matokeo ya KPSEA na tunatarajia mambo yatakuwa mazuri. Tutapokea haya matokeo vile itakuwa inatokea, na nafikiria ni kujitayarisha tu kwa hali ya kujoin junior secondary school, sababu junior secondary tuliambiwa iko katika primary na primary iko na zile madarasa watoto walikuwa wanasomea, so haitakuwa mzigo kubwa kwa sababu kama shule ilikuwa na three streams ya grade 6, sasa itakuwa na the same grade 7 itakuwa na three streams. Those classes are already available. We only need to adjust some few things here and there.
Naam, asante. Huyo ni mwenyekiti wa chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini tawi la Samburu KNUT. Wacha tuseme pia na bwana huyu ambaye ni mzazi.
Kwa majina naitwa Gerard Kengori. So mi naweza sema hata kama isipokuwa serikali ilikimbilia sana hii jambo ya CBC ingekuwa scrapped, ndio wakae kwa muda watengeneze mambo, hata kama watachukua miaka 5 ama miaka ngapi, wakuje na kitu nzuri, kitu mwafaka. Lakini sasa walikimbia, sisi wazazi tunaumia, kazi hakuna. So hapo hivyo serikali ilegeze kamba kidogo, juu sasa wale watoto hata tunawasikia mtihani itatoka leo, yes itatoka, lakini watoto wataremain kwa zile darasa tu, wataremain kwa ile shule tu. So hakuna ati kusema ati mtoto wa huyo mwenye anaenda class 7 hakuna venye anaweza enda shule ya sekondari juu bado ni mdogo, ako na miaka 13. Sasa atafanya namna gani? Asante.
Ndizo kauli za wenyeji hapa. Huyo ni mzazi ambaye anaibua kauli zake kwamba kutokana na mkanganyiko ulioko angependekeza kwamba mtaala huu mpya uweze kufutiliwa mbali na kusalia na ule mtaala wa zamani wa 844. Na pia vile vile yule mwenyekiti wa KNUT tawi hili la Samburu anashikilia kwamba japo kwamba wao kama walimu wamejiandaa ama utayari wao uko tisti kufanikisha mtaala huu mpya, tatizo kuu ambalo huenda likayumbisha elimu hii ya sekondari msingi huenda ikawa ni swala tata la ukosefu ama uhaba wa mahabara. Kufikia hapo, Mwanahamisi Amadi, niruhusu nizame na kuregesha shukani kwako studioni.